Kwa Tanzania nzima zaidi ya wasichana 4,500 wako katika shule kama hizi leo. Ni shule maalum za wasichana kwa masomo ya sayansi na masomo ya arts kidogo, lakini zaidi sayansi. Lengo ni kuwakuza wasichana katika mrengo huo. Hakuna kitu ambacho msichana hawezi kufanya, hakuna. Kama yamewezekana mengine yote, mengine yote inawezekana. Na nimekwenda kuona Bwalo tu, nimeona huduma zote zinapatikana. Kilichonifurahisha zaidi ni matumizi ya nishati safi ya kupikia. Huu ni mradi wangu nilioubeba kwa ajili ya wanawake wa Afrika. Wanawake wa Afrika wanapata maradhi kwa sababu ya kupikia makuni. Wanakufa maradhi ya kupumua, wanapofua macho, kwa sababu kuni mbalimbali zinatoa hewa au gesi mbalimbali ambazo zinawapa madhara. Mama zetu, bibi zetu waliumia sana kwenye hilo. Sasa wakati umefika tubadilishe, tutumie nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, kwa sababu mradi huu lengo lake ifikapo mwaka 2030, 80% ya Watanzania wawe wanapikia nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, tunaanza na taasisi za elimu, taasisi kubwa kubwa zile zinazoweka zaidi ya watu 100 ndizo tunazoanza nazo. Na hakika wasichana nyinyi mkiona mnavyopikiwa pale kwa gesi, chakula kilivyo kitamu kilichopikwa na gesi, mnakuwa nalo na mnakwenda nayo kule mnakotoka na kuambia jamani, matumizi sasa ni gesi. Hilo nashukuru sana. Lakini jengine niwatake watoto wangu mliopata fursa ya elimu kuitumia vizuri sana nafasi hii. Wimbo wenu ni mzuri sana, mmesema dhamira ipo na nyinyi mpo. Sasa nataka kuona mnafanya vizuri sana. Sitaki nisikie shule hii ina msururu waliopata zero hawakupata vyeti sijui daraja la 4. Na mmeniambia kwenye kupasi hakuna wasiwasi. Kwa naomba mfanye yale mlioniahidi. Jengine watoto wangu nawasihi sana. Shule hii ina kitengo cha TEHAMA. Tunakokwenda dunia inahamia kwenye ICT, inahamia kwenye akili unde, wanaita artificial intelligence, akili unde. Hilo neno nalikubali kuliko akili mnemba. Akili unde, yaani akili ambayo imeundwa na yenyewe inafanya mambo huko, inaunda mambo mengine. Kwa hiyo dunia imehamia huko, na huko hatuendi tena na kalamu na karatasi, ndugu zangu. Itatumika lakini si kwa kiasi kikubwa. Lakini mambo mengi tutakuwa tunayafanya kwenye mitandao na kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo niwaombe sana na niwasisitize, mtumie fursa hiyo. Kila mmoja wenu akitoka hapa awe bingwa wa kutumia hayo mambo. Lakini kubwa zaidi, mkijifunza, nataka niwaambie siri, majawabu yote yako kwenye mitandao, yote ya masomo yenu. Mkiingia kwenye Google, mkiingia kwenye sijui ChatGPT, mkiingia kwenye Ask All, mkiingia kote huko kuna majawabu yote mnayosomeshwa hapa ndani. Kwa mkitumia vizuri, mtaweza kujifunza vizuri zaidi kule ndani kwa kutumia mitandao. Walimu kwanza hongereni, mwalimu mkuu hongera, hongera sana, na walimu wenzio wote ambao mmekabidhiwa watoto hawa. Nalotaka kuongea nanyi ni kwamba tumewakabidhi watoto wetu, mazingira ni mazuri, shule ni nzuri, walimu kwa sasa wanafunzi wamesema wanatosha, ingawa jinsi wanafunzi wanavyoingia itabidi tuongeze idadi ya walimu, lakini niwaombe sana sana sana, nyinyi ndio Mungu amewachagua kuwa na watoto hawa. Naomba watunzeni. Watunzeni wajue masomo, watunzeni kiafya, watunzeni wajitambue kwamba wao ni wanawake. Wajue role za mtu mwanamke, lakini pia wajue kwamba mwanamke ni kiumbe kama kiumbe mwengine yoyote, na mnaweza mkatimiza ndoto zenu jinsi vile akili yako inavyokutuma. Niombe sana watunzeni, tusije tukasikia tena kesi hapa, wangapi sijui hawakumaliza wamekutwa na ujauzito. Huku msituni ujauzito unatokea wapi? Utatokea wapi?
Ukitokea walimu tutakabana shingo hapa, kwa sababu huku msituni hauna kwa kutokea. Kwa hiyo niwaombe sana, tunzeni watoto wetu, lakini nataka niwaambie walimu, tunajua kazi tuliyokupeni, tunajua uhaba wa maslahi yenu, tunajua changamoto zenu, nasi kama serikali tunazifanyia kazi. Tuko pamoja nanyi na wala hatutawaacha, tuko na nyinyi. Nataka niseme kwamba mwaka jana tu peke yake ndani ya mkoa huu zimejengwa shule 16 na shule za sekondari 14. Na hadi sasa mkoa wa Ruvuma una jumla ya shule za msingi 860 na kati ya hizo shule za serikali ni 815. Muone serikali inavyochangamkia sekta ya elimu. Lakini jumla ya shule za sekondari ni 247 ndani ya mkoa huu, kati ya hizo za serikali ni 187. Hii inaonyesha kwamba serikali na sekta binafsi wote wamechangamkia masuala ya elimu ndani ya mkoa huu. Na haya ni maendeleo makubwa sana ndugu zangu, na inawahakikishia watoto wote wa kike na kiume fursa za kupata masomo yao. Vile vile serikali imeendelea kutekeleza sera ya elimu bila malipo. Kuna anotozwa ada hapa? Hapana. Wazazi wanajua mko hapa mtasoma, na wao wanafanya mengine. Akikuletea fedha ya matumizi madogo madogo, si ndio wanangu? Lakini elimu bila ada serikali imebeba mzigo wote. Sasa katika hilo serikali imeleta ndani ya mkoa huu bilioni 14.5 kwa ajili hiyo ya elimu bila malipo. Lakini pia tunakuza mfuko wa mkopo wa kwenda kusoma chuo kikuu. Tena mzazi habugudhiwi. Mkitoka hapo mkopo upo, mnaingia chuo kikuu, ukija ukijiajiri huko au ukiajiriwa utatulipa mkopo wetu ili ndugu zenu na wenyewe waweze kusoma.